KTN.
Na saa chache kabla uchaguzi mdogo Alhamisi, joto la kisiasa katika eneo bunge la Malava na baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kakamega limefikia kiwango cha juu. Wagombea wanakamilisha kivumbi cha mwisho huku tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikiwahakikishia wapiga kura kwamba imejiandaa kikamilifu kwa uchaguzi huo. Bramwell Bwire ana maelezo zaidi.
Huko Malava, kaunti ya Kakamega, kampeni zimezidi kukolea leo baada ya mgombea wa DAP Kenya Seth Panyako kupata uungwaji mkono mkubwa wa kisiasa. Kikundi cha wajumbe wa ODM kutoka eneo bunge hilo kilitangaza kuhama na kumuunga mkono, kikimtaja Panyako kama mgombea aliye na msingi imara zaidi kwenye eneo bunge hilo.
Nimepigia manager wa Ndakwa, nimepigia Ndakwa simu nikamwambia Oparanya alitaka tufanye na nyinyi kazi, nini mbaya? Akaniambia nyinyi hamna kura.
Uungwaji mkono huo ulimwongezea nguvu Panyako katika mikutano ya mwisho ya kampeni alipotembelea maeneo mbalimbali akiwataka wakazi wa Malava kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi.
Kufika sasa tuko na imani na IEBC. Na sisi tumeweka kitu yote ikitokea, hata kama ni ukora, yani ni uvumi ambao hatuna uhakika, kazi yetu ni kupeleka IEBC. Tunasema hii ndio uvumi tumesikia. Lakini ukweli wa mambo kwamba uchaguzi huu hauwezi kuwa wa huru.
Mimi nataka tarehe 27 Alhamisi mutoke mupige kura kama ila hamjawahi kupiga tena. Tunataka tushinde hao watu na kiwango kikubwa, hata wakijaribu kuiba washindwe.
Lakini mpinzani wake mkuu kutoka chama cha UDA hakuachwa nyuma. David Ndakwa aliandamana na viongozi kadhaa wa serikali waliomsaidia kueneza wito wake wa kupata uungwaji mkono.
On 27th muamuke mapema, muende mpigie kura serikali, na kura ya serikali inaenda kwa nani?
Mtapiga asubuhi na mapema ndani ya, na kiongozi wao ni David Ndakwa.
Ila katika wadi ya Kisa Mashariki huko Khwisero, taharuki ilitanda baada ya mgombea wa UDA James Shiraku kulazwa hospitalini. Inadaiwa kuwa mgombea huyo alivamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Polisi wamesema uchunguzi unaendelea, wakati viongozi kutoka pande mbalimbali za siasa wakilaani kitendo hicho.
Harakati yangu ya kung'ang'ana na yeye, aliweza kunipiga teke ya tumbo. So hapo ndio nguvu zangu zote ziliishia na ndio nikamwacha nikaanguka chini. So after that sikujielewa, nimekuja kugundua kama niko hospitalini.
Na mimi napenda niambie watu, kila mtu aangalie mkono wake. Kwa siasa kuna wale watashinda na kuna wale watashindwa. Na pia kitu moja ningependa niambie watu kwamba huyu James ni boda na amejitolea na ni youth. Tupatie youth nafasi.
Ila mapendeleo.
Na kampeni zinapofungwa rasmi saa 6 usiku, macho yote sasa yameelekezwa kwa wapiga kura ambao uamuzi wao utaielekeza hatma ya kisiasa ya Malava na wadi ya Kisa Mashariki. Bramwell Bwire, KTN, Malava.
Na mtazamaji.